Fullshangwe TV, habari zaidi.
Duniani hapa Tanzania. Na Shirika la Afya Duniani ndio mwanzilishi wa siku hii muhimu ya Patient Safe Day katika ilianza mwaka 2017 na inaadhimishwa kila mwaka tarehe 17. Kwa hiyo tumeona kwamba kuna umuhimu sana mkubwa wa kuwa na siku hii muhimu kwa ajili ya wagonjwa kuwa na usalama, na kauli mbiu ya mwaka huu ni dawa salama kwa wagonjwa wetu. Kwa hiyo tukiangalia katika takwimu za nchi mbalimbali au duniani kote, takwimu kwa Afrika zimekuwa ni takwimu hafifu, na katika Afrika tunaongoza kwa kuwa na hali ya juu ya kutokuwa na dawa salama kwa asilimia 18.7. Kwa hiyo tunaona umuhimu wa hii siku, umuhimu wa kufanya hii siku iwe ni ya kumbukumbu ya kufanya wadau mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania kuzingatia umuhimu wa dawa, kuangalia dawa sahihi, matumizi ya dawa sahihi ili kuepusha madhara yanayotokana na dawa. Kama tulivyosikia, dawa bila matumizi sahihi inaweza ikawa leta madhara makubwa katika miili yetu kwa ujumla. Asanteni sana.
Napewa watumia labda anaandikiwa 2 mara 3, ngapi mara 3, lakini je, mtu asipozingatia yale masaa halisi ya umezaji ule wa dawa anaweza akapata athari gani? Anaweza kupata athari pia na ni zipi?
Asante. Naitwa Fadhili Ezekia, rais wa Chama cha Wafamasia. Kwa swali kuhusiana na kuto kuzingatia maelekezo ya matumizi ya dawa na hasa kwa swali lako kwenye upande wa muda. Maanake ni kwamba kila dawa ina muda ambao inatakiwa itumike, alafu uongeze nyingine baada ya muda fulani. Tofauti na hapo ni kwamba kama utaongeza kabla ya huo muda kuisha, utapata kiasi kingi cha dawa ile zaidi ya kile ambacho mwili unaweza ukastahimili. Matokeo yake ni kwamba dawa inageuka kuwa sumu. Kama utazidisha muda, maana yake ni kwamba itafika wakati mwili una kiwango cha chini kabisa cha dawa kuliko vile inavyotakiwa ili kutibu tatizo husika, na hivyo kama ni dawa zile ambazo zinatia usugu, unasababisha wadudu wanaanza kuizoea na kutengeneza usugu. Kwa hayo ndio madhara ambayo yanaweza yakatokea.
Na labda mtu akiandikiwa 3 mara 1 mara 3, yani ameze asubuhi, mchana, jioni, anatakiwa kupitisha masaa mangapi ndio ameze dawa nyingine?
Kimsingi uandishi wa dawa moja mara tatu haupaswi kisheria, kikanuni, kitaaluma. Unaposema moja mara tatu, maana yake ni katika yale masaa 24 hiyo dawa umeshaitumia mara tatu. Kwa inatakiwa kila baada ya unagawanya ule muda wa masaa 24 mara katika vipande vitatu, ambayo itakuwa ni masaa 8. Kwa maana yake kama imeandikwa moja mara tatu, anapaswa kuelimishwa kwamba ni kila baada ya masaa 8 ndipo anatakiwa kuitumia hiyo dawa. Kama imeandikwa moja mara mbili, ni kila baada ya masaa 12 ndipo anapotakiwa kuitumia hiyo dawa. Kwa hiyo nayo ni sehemu ambayo tunadhani kama Chama cha Wafamasia tutaendelea kushirikiana na wadau wengine kusisitiza katika uandishi mzuri wa vyeti. Na hiyo inapelekea katika hizo asilimia ambazo mgeni rasmi amezitaja kwamba asilimia 91 ya vyeti vimeandikwa kimakosa. Hayo ni baadhi ya makosa ambayo yanakuwa yanaonekana.
Ubora wa huduma uliendelea kuimarishwa kwenu. Maeneo mengine lazima tukubali kidogo ubora wa huduma ulitingishika kidogo kwa ile waves zile za COVID-19. Lakini wenzetu pamoja na wimbi kubwa la wateja pia ambao wamekuwa wakifika Aga Khan na kwenye vituo vyenu vingine vya Aga Khan, lakini bado quality of services ilibakia kuwa juu. IPCs na vitu vingine ilibakia kuwa juu. Na labda hii inawasaidia na ile joint, mnasema Joint Commission for International Accreditations. Yaani mimi tuwe tu taarifa kwa waandishi wa habari kwamba wenzetu hawa wa ithibati yao ni ya kimataifa, inakuwa haina mashaka kimataifa. Kwa standard ambazo wanazitoa hapa, kama wana structure Marekani, Uingereza, Kenya, ni standard hizo hizo. Naomba tuwapongeze katika hilo kwa kweli. Na kwa maana patient safety si sawa, unikubalie nitaendelea kuleta wataalamu wangu kutoka halmashauri. Unajua tunajenga nyumba moja. Kama kuna mwenzako anafanya vizuri, kuna jambo la kuiga, usiseme tu sisi serikali wao private, lazima tushirikiane.
Kwa hiyo nitaendelea kuleta, lakini wakati mwingine nitaendelea kukuomba wa kwako waje waende pale field, waende kwenye vituo vile vya private, twende nao na TMDA tukaangalie kwenye pharmacy zetu na kadhalika, zile process ambazo umezisema zile computerized sijui nini, therapeutic committee yenu inavyofanya kazi vizuri, capacity building ambayo mnaifanya, process zote zile za kuhakikisha patient safety, na sisi tungependa ziwe applicable hivyo hivyo, na ndio nadhani kwa wenyewe ndio itakuwa legacy kwa Aga Khan, kuhakikisha kwamba level ambayo mmefikia quality na patient safety basi inakuwa replicated pia katika vituo vingine vya public, lakini na private pia. Kwa hiyo hilo ni ombi maalum kwenu nyie. Lakini usije ukasahau lile ombi la kufanya tafiti, tupate data za Tanzania. Hiyo Aga Khan.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.